Mpendwa, kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 12, Ufunuo 12:11. Nao wakamshinda, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, wala wao hawakuyapenda maisha yao sana, hata wakawa tayari kufa. Shetani alishindwa na damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda. Shetani aliyekuwa chini kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda. Warumi 16:20. Naye Mungu wa amani atamtesa shetani chini ya miguu yetu upesi. Naye Mungu wa amani atamtesa shetani chini ya miguu yetu upesi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi. Mungu anasema Ibilisi, shetani alishindwa kwa damu ya Yesu Kristo. Shetani aliwekwa chini kwa damu ya Yesu Kristo. Na Mungu anasema kwa Warumi 16:20, Mungu atamweka chini shetani. Nini inamweka chini shetani? Ni nini inamweka chini shetani? Mungu anasema kwa neno la ushuhuda na damu ya mwanakondoo. Kwa nini zinaa inakushinda? Ni kwa sababu haujaweka moyo wako kuunganike na damu ya mwanakondoo. Zinaa inakushinda. Shetani ni baba wa zinaa. Shetani ni baba wa dhambi. Mungu anakuambia siri iko kwa damu ya Yesu. Mungu wa amani atamtesa shetani chini ya miguu yako. Ukitambua nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu Kristo, dhambi haitakusumbua. Wanawake na wanaume hawatakusumbua. Ulevi hautakusumbua. Pornografia haitakusumbua. Masturbation utaishinda. Utakapotambua zinaa utaiwacha. Utakapotambua damu iliyo nguvu na mamlaka yaliyo ndani ya Yesu Kristo, dhambi haitakusumbua. Damu ya Yesu ilimweka chini shetani. Maandiko yanasema Mungu wa amani atamtesa shetani chini ya miguu yetu. Dhambi iko chini ya miguu yako ama iko juu ya miguu yako? Position ya damu ya Yesu Kristo kwa moyo wako. Oh, siwezi mogoka, siwezi kuishi bila wanawake. Ni kwa sababu damu ya Yesu Kristo haiko kwa moyo wako. Siwezi ishi mpaka nivute fegi na bangi. Ni kwa sababu damu ya Yesu Kristo haujaitambua nguvu zake. Ukitambua nguvu iliyo ndani ya damu Yesu Kristo, utubu, nguvu hizo zitakuosha, zitakubadilisha. Damu ya Yesu ilimweka chini shetani, haishindi kuweka chini tamaa ya mwili, haishindi kuweka chini ugoro, ulevi, wanawake, pombe, sigara, bangi, malaya, waganga wako juu yako ama uko chini yao. Mungu anasema damu ya Yesu Kristo Yenye nguvu, yenye mamlaka. Mikaeli aliamini na shetani aliyekuwa chini na damu ya Yesu Kristo. Mungu wa amani atamtesa shetani chini ya miguu yetu. Ukitambua nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu Kristo, matendo ya mwili hayatakusumbua. Matendo ya mwili hayatakusumbua. Damu ilimwangusha shetani chini. Ufunuo 12:11. We bangi inakushinda kwa sababu haujapata ufunuo wa damu ya Yesu Kristo. Mungu anakuambia utubu. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya na kuiamini damu ya Yesu Kristo. Haleluya.